Baada ya jana Young Africans kuingia kwenye hatua ya fainali ikiwa ni kwa mara ya kwanza kutokea Tanzania, timu ya kwanza kucheza hatua ya fainali ya kombe ya shirikisho imewekwa jana historia hiyo na Young Africans. Tuko na Juma Msafi, shabiki wa Simba Sports Club, tutapiga na historia, tuzungumzie kile ambacho amekiona baada ya mtani kuingia hatua ya fainali kwa mara ya kwanza. Juma, mambo vipi mzee?
Fresh inakuwaje?
Kama kawaida.
Makawa mzee.
Naona miaka minne Simba mlikuwa mkitafuta rekodi ambayo Yanga miaka yake miwili tu baada ya kurejea ameweka rekodi hiyo. Kama shabiki wa Simba lakini kama mdau wa soka, una nini la kujivunia kwa Yanga lakini pia una nini la kujifunza kwa Yanga?
Najivunia kwa Yanga kwa sababu wamefanya vizuri, ila kuvunja rekodi ya Simba bado hawajaivunja.
Kwa nini wakati CAF wenyewe anasema Yanga ndio timu ya kwanza kuingia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika?
So shirikisho. Sisi tushafanya hivyo vitu nyuma, kwa wao wamerudia tu, tushafanya hivyo vitu shirikisho, lakini ukisema kwamba Yanga amevunja rekodi ya Simba, hapana, haiwezekani. Hii shirikisho kuna klabu bingwa bro, ushanielewa? Sijui. Tunawapongeza Yanga, wamefanya vizuri, wamewakilisha nchi, lakini ukisema kwamba wamevunja rekodi, kitu ambacho hakipo. Hajavunja rekodi yoyote kwa Simba, bado hajafikia. Yeah.
Kwa hiyo mlicheza, mnaizungumza ile fainali mliocheza na Stella Abidjan, si ndio?
Yeah.
Lakini watu wanasema ile sio shirikisho, ile ilikuwa ni kombe la CAF.
Kombe la CAF. Lakini hawajavunja rekodi. Ndio sisi tushafunga mabingwa wote unajua wewe Afrika. Simba tushafunga. Yeye ashafanya hivyo. Yanga mabingwa unayejua wewe Afrika. Sio anayechukua shirikisho, wanachukua klabu bingwa. Sio shirikisho, klabu bingwa. Umeelewa? Sasa rekodi hii umevunjaje? Hivi nikwambie mimi Simba kama unavyoiona Simba, kwa vile vitu ule uchafu ambao waliocheza naye kuanzia sijui nani sijui nani, ule uchafu hivi, ningekuwepo mimi unafikiri ningeshinda goli mbili mbili au moja? Yule alikuwa anapachukua 7 8, maana mna kitu zile timu, umeelewa? Lazima uangalie timu zile ulikuwa unacheza na nani bro. Wewe tulikuwa pale champion pale, tulikuwa wote, tulianza wote. Go and return moja tu pap pap chali. Kule kule ndio kwa wanaume. Ushanielewa sijui. Ni klabu ya kwanza Tanzania kuwanyamazisha Waarabu kushangilia. Klabu ya kwanza Tanzania. Umeelewa sijui? Klabu ya kwanza Tanzania kuwanyamazisha Waarabu. Ushanielewa sijui? Mwarabu ana fujo lakini alitulia kimya. Sisi tukafikia pale, tumeishia pale. Lakini ukiniambia rekodi kwamba Simba amevunja rekodi, kitu ambacho hakipo. Nani Yanga amevunja rekodi ya Simba bado haijatokea bado, na wataweza. Kama umevunja rekodi, nenda pale tulipo sisi pale, ulipotoka wewe pale raundi moja. Bwa bwa alafu uje. Pale utakuona wewe ni mwanaume utavunja rekodi. Lakini hata ningekuwa mimi ndugu yangu zile mechi, umeelewa? Hata zile mechi ningekuwa mimi wale watu wale ndugu yangu kweli ndugu yangu sisi tushaanze. Sema tunafurahi wamefanya vizuri kulingana na kiwango chao wao. Ushanielewa sijui? Na watu ambao wamekutana nao. Ushanielewa sijui? Sasa kwa mfano ile mechi ya jana, unaona ile ni sawa sawa Ruvu iliyochangamka ya Afrika Kusini. Sio yani ile ni Ruvu ndugu yangu, watu walioshika daraja sijui nini. Sio hiyo maalum ndugu yangu tufanishe. Hata ningekutana na mimi, hata wewe unaonaje Simba ingekutana na ule uchafu uliokutana na wewe wao, sijui nani nani nani. Ukubwa unaangalia pale ulipotoka wewe. Na hujawahi kufikia pale. Wydad hujawahi kucheza naye hata siku moja. Ahly sijui hujawahi kucheza naye hata siku moja. Mabingwa. Sijui unaelewa sijui. Kwa hiyo unaniambiaje kwamba mimi navunja rekodi ndugu yangu? Yaani Yanga anavunja rekodi kwa Simba, kitu ambacho hakipo. Kitu ambacho hakipo.
Tumeona tajiri Mo Dewji amewapongeza wananchi, amewapa well done kwa kufanya vizuri. Lakini watu wakashuka chini wakamwambia Mo Dewji jifunze kwa Yanga, jifunze kwa GSM, namna ambavyo GSM alivyotengeneza timu yake, namna ambavyo GSM sasa hivi Yanga inapata mafanikio ikiwa chini yake, ajifunze kwake. Unadhani Mo Dewji anacho cha kujifunza kutoka kwa GSM?
Ukiniambia kwamba amewapongeza Yanga ni kweli, ila sio siku ya kwanza kupongeza Yanga. Hata akicheza mtani akitufunga huwa ni kawaida kupongeza. Kwani aliyopongeza Mo Dewji tu, na sio kwamba amesema jana sijui ongela mtani, hamna. Fuatilia kurasa zake za nyuma alivyofungwa na Yanga, ashaongea vitu, ongeleni watani sijui nini, sio siku moja. Yule ni muungwana bro, umenielewa sijui. Yule ni muungwana, lazima vitu kama vile mtu akifanya vizuri lazima umpe pongezi yake. Sio kwamba amesema tu jana. Unajua sometimes mashabiki hususan Yanga huwa wajitambui, umenielewa sijui, huwa wajitambui. Hili ni swala ni la kawaida na hajaanza jana sijui mtani nini nini, hamna. Angalia posti zake za nyuma, si tushafungwa na Yanga, ashapongeza. Na mtu akifanya vizuri lazima umpongeze. Lakini tunachokikataa ni kwamba usituambie sisi eti Yanga amevunja rekodi ya Simba. Haipo hiyo.
Lakini Mo Dewji kipo cha kujifunza kwa GSM.
Mo Dewji kipo cha kujifunza kwa GSM. Cha kwanza ni kwamba na GSM alifanya mapinduzi. Alifanya mapinduzi, aliona timu yake miaka 4 yote haijafanya vizuri, akaamua bwana, hapa tusiangaliane usoni. Ukitaka kumuua nyani usimuonee, usimwangalie usoni. Alifukuza kama wachezaji 10 na hivi, nice. Umenielewa sijui. Kwa hiyo sehemu ya mafanikio lazima utie hela. Ili upate hela lazima utumie hela. Ushanielewa sijui. Ndio kitu ambacho cha kujifunza Mo, yeye ndio atajua. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kumshauri Mo kwamba pale Simba palipofikia sasa hivi kuna watu wanatakiwa kuwapisha wa vizazi vingine kuja kufanya kutengeneza rekodi nyingine.
Wapo. Wapo tena wengi tu hawana manufaa pale. Hawana manufaa pale, wapo. Na nahisi wenyewe kama klabu imeona kwamba sisi tuna mapungufu fulani, mapungufu fulani tunayo, unaona. Kwa hiyo swala ni la muda. Swala ni la muda. Kwa hiyo wana Simba tukae kwa kutulia. Mambo mazuri yanakuja. Umeelewa sijui. Tukae kwa kutulia. Huu ni muda wa mpito. Hivyo.
Ahmed Ally kupitia page yake ya Instagram amesema kwamba Yanga imecheza na Ruvu Shooting ya Madiba. Anaifananisha Ruvu Shooting na Marumo Gallants kwamba level zao zinafanana. Lakini pia amesema Yanga mpaka imeingia finali haijacheza na mpinzani mgumu, wamecheza na timu dhaifu, timu ambazo yani ni kama ilikuwa njia rahisi kwa upande wao. Una comment yote juu ya kauli yake?
Ahmed Ally kwenye watu ambao wasemaji Afrika mzima, Ahmed Ally huwa anaongea ukweli. Yule hana usemaji wa shabiki mandazi. Kitu kikiwa tofauti lazima kwambie, kiwa ukweli anakuambia ukweli, bwana hiki kipo hivi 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 hivi. Kweli Marumo ni kama Ruvu Shooting wapo nafasi ya ngapi? Na haijawahi kugusa sio hata kwenye nini, yani hii ndio safari yake ya kwanza. Ni kama Ruvu Shooting. Yule alikuwa anajikongoja malize mwendo hivyo. Umeelewa sijui. Kwa hiyo yuko sahihi alichoongea. Yuko sahihi, kwa hiyo hajakosea chochote. Yeye ndio msema ukweli. Siku zote yeye ndio msemaji wa kafu, la kafu huwa msema ukweli. Sio mlopokaji, yule msema ukweli.
Mlopokaji nani?
Ya? Mlopokaji? Wewe wajui watoto wanakuwa warembo, watoto sio unawaona, yani mtu akitembea uoni kama yani hayupo comfortable kabisa, unaona huyu vipi? Ndio maana hata maneno yake yanakuwa ya ukike fulani. Si unajua usemaji?
Lakini mbona hataki watu walitegemea Ahmed Ally angewapongeza Yanga, bwana mtani umecheza vizuri, ulikuwa na timu bora. Kwa nini hamtaki kukubali kwamba Yanga na timu bora na ndio timu yake imesababisha afike pale?
Yanga unajua so Yanga na kikosi bora sana kama unavyofikiria. Mpira ni kama bahati. Umeshanielewa sijui. Kwa wao Yanga bahati yao ilitokea hivyo.
Lakini sio uwezo.
Yanga na uwezo. Yanga yani hana uwezo hata kidogo. Mimi nipo hapa. Angekuwa na uwezo, kwani kikosi kilichocheza kuingia kwenye makundi, kwani kilikuwa kikosi gani? Si kile kile. Sasa angekuwa na uwezo, mbona angefuzu kule? Mbona kashuka chini huku? Ungekuwa na uwezo ungempiga nani yule wa Sudani, nani anaitwa? Al Hilal wa Sudani, ungempiga kule. Hapo hapo ukaingia kule kwenye wanaume. Mbona umeishia kule? Wote wa mchangani wako chini huku, ungeishia kule bro. Umeelewa sijui? Kwa hiyo si Yanga hana kwanza, ana kikosi bora kwamba vile cha kukutisha mtu. Angekuwa na kikosi bora tulivyoanza pale, wao wangekuwa kule. Lakini kapigwa nje ndani tu. Kapigwa kwa kimoko, kaenda kule kimoko. Timu ni ile ile moja. Umenielewa?
Lakini mwaka jana uliambulia kombe la Mapinduzi. Mwaka huu huna kombe lolote. Yanga tayari kashachukua ligi, anaitafuta fainali ya kombe la Azam Federation, lakini pia yuko fainali kombe la shirikisho. Huoni ubora wake wa kikosi ndio unasababisha yeye kupata mafanikio haya tofauti ambavyo unavyosema?
Ndio nikakwambiaje, mpira ni bahati. Huu ni mwaka wao. Umenielewa sijui? Huu ni mwaka wao. Atachukua sijui Mapinduzi, sijui nani huyo nini, sijui kafu nini hiyo atachukua. Huu ndio muda wao umefika. Umeelewa? Huu ni muda wao. Lakini usiniambie kwamba Yanga, narudia tena, Yanga amevunja rekodi ya Simba bado. Cheza na Wida, cheza na Misri yule, alafu nitakuona wewe utavunja rekodi. Lakini huku bado kuna kuchekechea watoto watoto awali nini, umeelewa sijui. Hata form 1 bado.
Lakini wewe ulipashindwa huko.
Wapi?
Ulicheza na Kaizer Chiefs ukashindwa kuingia kwenye hatua ya nusu finali ukatolewa.
Sasa mimi nataka nikuulize kitu kama ni mwandishi. Hivi Kaizer Chiefs unaweza kufananisha na Marumo?
Hapana.
Tuongee tu, tusiongee unafiki. Kaizer Chiefs sio unaweza kufananisha au kundi ambalo la shirikisho leo kaingia mwaka jana na la sasa hivi ambao nyinyi ambao mnajipongeza kwamba sisi ni ile, inafananisha na kundi tu sisi ambao tuliingia sisi na Kaizer Chiefs. Tuseme tu ukweli.
Kundi yake alikuwa Mazembe, Al Bamako, US Monastir.
Unaona shughuli? Sasa Mazembe sasa hivi kakalia shingo, yaani ameshakatwa shingo, baki kidogo tu kuanguka chini. Umeelewa si? Mazembe huwezi kumhesabia sasa hivi ndugu yangu. Bamako ni uchafu. Umeelewa sijui? Sijui nani wanastili. Hao watu wapi hao? Unanitajia mimi? Haya, mimi nimeshindwa kwenye shirikisho. Nilikuwa na timu gani? Ukinizungumzia Orlando. Orlando unajua kama ni timu mzuri. Wewe fikiri nani atacheka Orlando? Aya, wewe ungekutana na Orlando ungefanya nini? Wewe kama wewe unajiona wewe kama nani Orlando?
Wanasema Sakho alichukua kiatu cha goli bora, Mayele anaenda kuwa mfungaji bora wa mashindano ya kombe la shirikisho. Unaiona nafasi ya Fiston Mayele kwenda kuwa mfungaji bora, maanake mpinzani wake ambaye wote wana goli 6-6 tayari ameshaumaliza mwendo.
Fiston Mayele kiukweli unajua Fiston Mayele ni mpambanaji. Fiston Mayele ni mpambanaji. Hicho kiatu au ufungaji bora anaweza kauchukua kwa sababu yule mwamba ni mpambanaji kiukweli. Umeelewa? Yule ni mpambanaji, atafanya vizuri, anaweza akachukua hicho kiatu.
Simba mna miss kwa na striker kama Mayele?
Of course mtu akifanya vizuri, kwa nini usimisi sasa? Mtu akifanya vizuri lazima umisi kwamba huyu ningepata mimi kwenye timu yangu kuna kitu angeniongezea. Yeah.
Profesa unamzungumziaje?
Profesa ni kocha bora, kocha mzuri, Unaona, na anafanya vizuri.
Unadhani akipewa kocha bora CAF anastahili?
Kafu hapana. Ndugu yangu. Kafu hamna, kafu hamna.
Unajua juzi itoka renki ya vilabu bora barani Afrika. Yanga akiwa namba 8, Simba akiwa namba 9, kidunia Yanga akiwa 104, Simba akiwa ni 105. Watu wakaanza kujiuliza, bwana hii imekuwaje, mbona imekaa hivi, mbona imekaa hivi? Umepokeaje kuona Yanga amekushusha na yeye yuko juu yako?
Unajua kitu wasichokijua Watanzania au mashabiki wa Simba, Yanga anatumia nguvu sana kumshusha Simba. Sielewa, anatumia nguvu sana kumshusha Simba. Sasa hivi unaona sasa hivi hakuna kelele za TFF, hakuna kelele sijui za nini, hakuna kelele za nini, hakuna kelele za nini. Pametulia kimya na Simba ametulia kimya, hapigi kelele. Simba huwa anajitambua. Shida ya Yanga ni kitu hichi kimoja. Akishafeli lawama TFF, sio lawama kafu, sio lawama nini, sijui nini nini. Mpaka leo watu wamekalia nani kukosa nidhamu, wapo kwenye adhabu, na mpaka leo bado anatukana. Simeelewa sijui. Kwa Yanga akili zao huwa hazipo vizuri. Umeelewa sijui. Hii muda wao, huu ni muda wao sasa hivi. Umeelewa sijui. Simba namuona anaongea, sijui kusia, sijui TFF, sijui kafu, ka relax. Katulia, anasema mimi nitajipanga msimu tena unaifanyaje? Unayekuja. Ndio mtu mwenye akili zake timamu. Ushanielewa sijui. Lakini ukikosa kidogo tu lawama. Sijui nini lawama. Sijui nini lawama. Tuachane na hayo mambo. Mpira ndio ulivyo. Mwaka huu unakosa, usitegemee kila siku unafanyaje? Unapata. Umeelewa sijui. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga na wasemaji huwa kidogo wasileti sana lawama kwa viongozi wao wasipopata kitu. Simba umesikia kelele? Sijui TFF. Sijui nini. Umewahi kuzisikia? Kama mwandishi hujazisikia. Watu wametulia kwa sababu bwana mwaka huu sisi tumeboronga kwenye kusajili nini. Msimu unayekuja tunafanyaje? Tutafanya vizuri.
Unaendelea kumwambia Haji Manara baada ya jana Yanga kuingia finali, aliposti clip akicheza nyimbo ya Diamond, lakini akisema hii ndio finali ya kwanza inayotambulika na CAF. Finali ya kweli, acha finali nyingine za ujanja janja. Unaendelea kumwambia
Finali ya kweli, achana na finali zingine za ujanja ujanja. Sasa finali ya kweli ni ipi, ya ujanja ujanja ni ipi? Kwa naamini kwamba Simba ilifika finali. Maana akishasema mtu kwamba hii finali ya ukweli na achana na finali ya ujanja janja, kwa hiyo anakiri kwamba Simba ilifika nini? Finali. Kwa hiyo mtu kama huyu sisi tushamzoea. Yule maji kufuata mkumbo. Yani yule mwamba yule si nisemaje sijui. Ashajua Simba shafika huko. Kwa hiyo kuna fainali ya ujanja ujanja, marefa ni hao, wachezaji ni hao hao, viwanja ni vile vile. Sasa kuna fainali kwamba wanakubeba tu bila kufunga goli. Wakupachika tu pale umeingia fainali. Au pale umebebwa tu ukaingia fainali. Au amekupa magoli kwamba hii hayo hapo. Si umecheza mpira? Sasa hakuna fainali ya ujanja ujanja bro. Ushanielewa sijui? Kwa hiyo Simba aliingia fainali na wewe umeshaingia fainali. Ana akili, lakini hakuna fainali ya ujanja ujanja. Yeah.
kwa finali ipo.
Ha?
Isipokuwa Simba imecheza finali.
Fainali imecheza, anajua kwani Jupiter amesema. Yaani yule maneno yake huwa yanamrudia yeye mwenyewe. Akikiposti hicho watu wanakumbusha kipindi kile, bwana ulisema hivi, leo unasemaje?
Kwa hiyo unaona kabisa amekiri kwamba kuna watu walicheza finali lakini haikuwa official.
Official. Hakuna fainali ya official.
Sasa kwa maneno yake
Sasa yule tushamzoea. Yule tushamzoea. Unajua sasa hivi yule sisi tushamzoea sasa hivi, kwa hiyo sisi inabidi tumzoee. Umeelewa? Yule inabidi tumzoee. Yule anaimisi sana Simba. Sema tu hamna namna. Anaimisi sana Simba, lakini sasa hivi sisi Simba tuna watu ambao wenye elimu zao. Hata akiongea, simuona hata kama umewahi Kusikia speech ya Majaliwa, wasemaji kwa mfano walivyo kama wakina Ahmed Ally, umeelewa? Manara amemzungumzia, hakuna mtu semaji wa Yanga amemzungumzia. Kaona kwamba bwana kiwapata wasemaji kama walivyo wakina Ahmed Ally, yani Akiwakilisha watu wote, anaongea kwa fact, anaongea kwa elimu, sio mlopokaji.
Si anawakilisha watu wote sasa.
Umeelewa sijui? Sasa ongeaji wa ndugu yako anayesema sijui aliingia kimagumashi finali, ndugu yangu. Hivi kiongozi gani anaweza kukuelewa wewe? Ni nani anaweza kukuelewa wewe? Huwezi kuwakilisha watu. Hivi ndugu yako leo wamweki pale atawakilisha watu? Au msemaji wenu anavaa mawani hivi anawakilisha watu?
Sasa anajiita msemaji wa finali ya CAF.
Finali ya CAF hamna kitu. Hakuna msemaji wa CAF, hakuna nini. Champion tunataka.
Sio kwamba analeta.
Kombe kuleta wapi?
Si Benjamin Mkapa hapo kombe litakuja.
Niko pale.
Kwa akija na kombe tutawapokea.
Niko pale.
Huyo ni nafasi Yanga kuchukua ubingwa.
Wachukue. Tuko Tanzania na tutabaki kwa Tanzania. Tupo hapa.
Mwanzo mlisema kwamba wacheze finali, mara wafiki nusu finali, mara wafiki robo.
Bro, hakuna mtu aliyosema afiki finali, afiki nini. Kule tunakokutaka sisi kule.
Kule si mwakani sasa ndo anakuja.
Kwani si umetoka huko? Si umetoka kule? Si umepigwa nje ndani tu. Na sio nyingi. Goli 1-1 imeisha. Sio goli nyingi. Ndio kule nje kwenye wanaume. Hivi nikwambie kitu. Raja Casablanca. Ndio ujue kwenye hii ni game ilivyo. Raja Casablanca. Kafungwa sisi katufunga ngapi?
Tatu.
Tukaenda kwake 3.
Tatu.
Yeye amekuja. Sasa yupo kwenye michuano. Yupo hayupo? Hayupo, ametolewa.
Katolewa.
Katolewa. Ndio inavyotakiwa hivyo. Lakini yeye kama anajua vizuri acheze na huyo Wydad kama atafikia kucheza naye pale. Au acheze na huyo Raja, acheze naye. Acheze na Misri. Alafu ndiye atavunja rekodi ya nani? Ya Simba. Lakini unacheza nao nani chekechea au awali au unacheza nao alafu eti unajisifu eti kwamba oh sijui imevunja. Oh ya bro. Kule ni hatari, usimwone Simba kwamba kafika pale katolea kwenye robo. Kule ni shughuli pevu na sio kwamba nakuhadisia, amepaona palivyo
Amejua moto wake.
moto wake. Alafu mimi ili ujue kwamba kule kuna thamani. Yeye aliingia nusu. Mimi niliingia robo. Ila hela mimi niliyoingia robo, niliyotoka kwenye robo kule na hela yake aliyoingia nusu tofauti. Mimi nimepata hela nyingi kuliko yeye aliyofanyaje? Aliyoingia nusu. Unaona sijui ndio ujue huku ni chekechea. Sasa kwa timu zile ndugu yangu, hata ningekuwa mimi na Simba yangu hii. Ningevunja rekodi 7 6 ngapi kwa huyu hivi timu hivi. Sijui hivi ndanda maana zile timu ndanda hiyo Ruvu tuzie semi stendi.